Yes, habari. Mimi naitwa Kasamalu. Sasa ukienda nchini Kongo kuna mambo ambayo hivi sasa inaendelea, yaani vita imetawala kwelikweli. Damu ni harufu ambayo imezoeleka sana kusikika maeneo hayo ya Kongo. Katika jiji la Goma airport imeshikiliwa na waasi wa M33, yani M23. Sasa siku ya jana ubalozi wa Ufaransa ulibutuliwa vibaya sana na hao wapiganaji wa M3. Sasa tunafahamu Kongo na Ufaransa ni nchi ambazo zinashabiana kwenye lugha, lakini pia Mfaransa koloni lake lilikuwa ni Kongo. Sasa waasi hao wameamua kuishambulia ubalozi ama embassy ya Ufaransa nchini Kongo. So mpaka hivi sasa tumejaribu kutafuta habari za ndani zaidi kujua kwamba je, kuna watu wote wamepoteza maisha ama kuna watu wote wamejeruhiwa kwenye huu ubalozi wa Ufaransa amini huko Kongo. So hiki ni kitu ambacho watu wengi wamekistaajabu namna ambavyo Kongo mambo yanavyoendelea. So hii ni habari mbaya zaidi ya kusikitisha kutoka Kongo. So hii ni hali ambayo imekuwa ikiendelea mara kwa mara, vita za hapa na pale, na kama sijakosea, tumeona wiki kadhaa ambazo zilizopita Kulunas walishambuliwa vibaya mno na serikali, yani waliuawa vijana hao. So Kuluna ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanashambulia serikali, wanadhuru raia. So this time hao wanamgambo wa M23 wameivamia tena Kongo. So I don't know hii vita yao M23 wanataka nini Kongo, sijajua mpaka hivi sasa, although kuna story mbalimbali za kidemokrasia zinahusisha baadhi ya mataifa ya kigeni yakisema kwamba yamehusika kwenye mataifa baadhi ya hapa jirani au kigeni ya nje ya Kongo kwamba yanahusika kwenye utekelezaji huo. So far so good. Nitaendelea kukupa kile ambacho kinaendelea huko Kongo ili uweze kufahamu jambo gani kubwa ambalo linaendelea Kongo na mpaka hivi sasa imefikia hatua gani na serikali imechukua hatua gani.